Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, langu jina naitwa Asnati, nipo na Mbwana Matiku, nipo na Nasra Matola. Karibuni wapenzi watazamaji wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Karibu muwe mwanzo wa kipindi chetu mpaka tutapomaliza kipindi chetu. Karibuni sana na mtajifunza vitu vingi na tunaelimishana pia. Leo tutakuwa na mada Mbwana na Nasra ya kuhusu bodaboda.
Mm.
Bodaboda jamani, ni usafiri wetu, unatusaidia chap tukiwa na safari zetu za haraka haraka.
Sana. Mm.
Yaani ukiwa na safari ya kusema unaenda yani haraka ambayo haitumii foleni nini, lazima uchukue bodaboda ndio unaenda kwa haraka.
Mm. Mm.
Lakini kuna baadhi ya bodaboda wanakuwa sio watu wazuri.
Mm.
Bodaboda hiyo hiyo wanaitumia katika kufanya uhalifu, wanafanya wizi, wanafanya mpaka mauaji.
Sana. Mm. Mm.
Mtu anaweza akasema huyu ni bodaboda wa kawaida ambayo yuko kazini, kumbe maskini ya Mungu anaingia kwenye bodaboda anasema nipeleke sehemu fulani, wanaenda wanamfanyia tukio baya, mpaka kubaka pia wanabaka.
Mm. Sana.
Kwa hiyo kikweli bodaboda jamani, tabia unaoifanya kikweli sio tabia nzuri. Kuna baadhi wanawaharibia kwa sababu wao wanatafuta riziki na wafanya hayo mambo.
Mm.
Kwa hiyo wanaonekana bodaboda wote wana tabia mbaya.
Mm. Bodaboda ni usafiri ambao unarahisisha sana. Mtu akitaka kuwahi labda kuna foleni na nini, anatumia bodaboda anakuwa anawahi. Umerudi zako usiku, nyakati za usiku magari yanakuwa yanajaza sana. Unafika zako sehemu unaona magari yamejaa, unaona bwana nichukue bodaboda faster niwahi. Wanasaidia sana, ni watu wa muhimu pia. Lakini hawa bodaboda ambao wanaifanya hii kama kazi yao wanaharibiwa na hawa ambao wanafanya uhalifu kwa kupitia hizi bodaboda. Umeona? Yapo matukio mengi sana yametokea ya mauaji kama ulivyosema, wizi, ukabaji, uporaji ambao umefanywa na hawa bodaboda.
Bodaboda.
Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana ambalo serikali sasa inatakiwa ikae, ifanye tathmini, ichukue hatua, vinginevyo hali itakuwa mbaya. Dalili zinaonyesha kabisa hali itakuwa mbaya, kwa sababu itafika mahali mtu atakuwa anauliwa hadharani, anapigwa kisu barabarani na bodaboda, bodaboda inatambaa, watu hamna kumkamata wala nini. Umeona bwana? Jana mida ya saa 10 usiku kuna mama mmoja jirani pale alikuwa anampeleka mtoto wake shule 10 ya usiku. Unajua wanafunzi huko wanakuwa wanatoka asubuhi sana.
Wanawahi shule.
Akawa anampeleka mtoto wake shule. Sasa wakati anatoka nyumbani hivi amekaribia mbele kuna frame za maduka. Akaona kuna bodaboda inatembea mwendo mdogo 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 mdogo. Akashangaa, vipi na huu usiku anatembea mwendo huu? Akawapita. Umeona? Akawapita, akamsindikiza yule mtoto wake kule. Akapanda gari, anarudi, anasikia frame inafunguliwa. Umeona? Yeye yuko kwa nyuma huko. Anafika kwenye frame anakuta wale wameshatoa madry, ilikuwa ni frame ya saluni. Wameshatoa madry yale, ndio wanataka kuyapakiza kwenye bodaboda waondoke nayo. Yeye akakimbia haraka akaenda kwa jirani, akamwamsha mzee mmoja hivyo jirani pale. Alipomwamsha kurudi hivi wakapiga kelele, mwizi mwizi mwizi, ndio wakaacha wale zile dryer, wakaacha, wakapanda bodaboda yao, wakafanyaje? Wakakimbia. Yapo matukio mengi. Nimeshashuhudia tukio lingine, mama naye alivunjwa mkono. Umeona bwana? Anatembea zake ameshika mkoba wake hivi, wale wakatokea nyuma na bodaboda. Umeona bwana? Kufika pale wakakamata mkono mama akawa anaminyana nao wale, wakapiga panga. Umeona bwana? Kwa kutumia bodaboda. Hatusemi bodaboda ni wezi. Umeona bwana? Hatusemi bodaboda ni wezi, lakini haya matukio ambayo yanafanywa na bodaboda, kwa sababu bodaboda plate namba zake ni nyeupe. Umeona bwana? Plate namba zake ni nyeupe. Bodaboda, pikipiki ambazo ni private ambazo zinatumiwa na watu wa kawaida ni namba zake ni za njano. Lakini katika matukio yote ya kihalifu yanayotokea, plate number ni za nyeupe. Kwa hiyo zile ni bodaboda ambazo zimesajiliwa rasmi kwa kazi ile.
Ziko special hizo.
Special ni bodaboda. Sasa hawa Watafanya haya matukio ya kuumiza watu mpaka lini? Tunayaona matukio yanatokea, yapo mitaani, watu wanaumia, wengine wamefariki, wameuliwa wengine. Na bodaboda, watu wamechomwa visu, watu wamefanyaje? Kuna matukio ya kijambazi, watu wanakuja na bodaboda. Kuna gari moja walitight bodaboda, walimfuatilia, kumbe walikuwa wanamfuatilia. Na hizi bodaboda wamefuatilia vile anakata kona tu, wamepunguza mwendo, bodaboda ikaja ikapakiwa mbele, ikatoa mmoja akatoa mashine, bunduki. Wakamwekea pale, wakachukua begi ilikuwa na hela, wakaondoka zao. Kwa hiyo serikali sasa inatakiwa ichukue hatua, ifuatilie haya mambo, lisije likaja kuwa janga la kitaifa sasa. Lisije likawa nini? Janga la kitaifa, kwa sababu limeshakuwa kubwa, lishakuwa linatisha watu wengine.
Janga. Alafu hawa bodaboda hawa wanachotakiwa wao, ujua wanajuana. Wao wanajuana ili na wenyewe pia wasiharibiwe majina, wasiharibiwe kazi zao.
Mm. Mm.
Wanachotakiwa kufanya kwamba wafahamiane.
Mm.
Yaani kila mtu amfahamu mwenzake.
Swala migundi?
So na migundi, kwa sababu wale wana migundi na siku hizi bodaboda wamejisajili, wamesajiliwa kabisa kihalali kabisa, yani wapo pale, wapo kazini.
Mm. Mm. Kihalali kabisa. Mm.
Kwa ukigundua kwamba mwenzako anafanya tukio kama hili, usikubali kunyamaza kimya kusema ni mwenzangu.
Mm. Mm.
Ni lazima uongee, sio lazima ujitaje wewe.
Mm.
Toa taarifa kwenye kituo husika, kama ni serikali za mitaa au kituo cha polisi, mtolee taarifa hata kwa mjumbe, asigundue kwamba wewe umemtolea taarifa, kwa sababu akigundua pia na yenyewe itakuwa ni tatizo.
Mm. Mm. Kwa mjumbe. Tatizo. Mm.
Fanya siri kwa ajili ya kuokoa pia kazi zao.
Mm.
Kwa sababu kuna wengine maskini ya Mungu hawana mambo hayo kabisa.
Mm. Mm.
Bodaboda zinawafanya kama ni kazi zao, biashara zao, wanalea familia, wanasomesha watoto mpaka wanajenga, kwa sababu ni kazi.
Mm. Wanajenga. Mm.
Sasa nikwambia, najua ni nini Asnati?
Lakini sasa ina
Yaani hizi bodaboda wanaofanya matukio sio yule wanaokaa mgundini.
Mm.
Yaani wale wanaofanya yale matukio kile ile ya kuazima, yaani kwamba anachukua yeye mwenye bodaboda kashafanyia kazi kachoka, muda huu nipumzike, anampa yule afanye ile jambo, ndo anayefanya matukio hayo. Kwa sababu yeye anakuwa yani hana kazi nayo, yani kwamba hajui kwamba mwenzie kile chombo kwamba kinamwendeshea maisha yake.
Mm.
Yeye anachukua kile chombo kwa niaba ya kufanyia uhalifu tu, sio kwamba yule anaokaa kijiweni ndo afanye tukio hilo. Hapana, sio yule. Ndio kikubwa hicho.
Wapo ambao ni kazi yake afu pia mwizi. Wengi. Yaani yeye alikuwa ni mwizi kabla kuwa anaendesha bodaboda. Mwizi. Umeona bwana? Sasa anakaa anaona urahisi wangu wa kuiba nitaupataje? Umeona eh? Tatumia bodaboda. Umeona eh? Juzi nimetoka ofisini hapa. Nimetoka ofisini kwenye saa 8 ya usiku. Nikaa natembea barabarani. Mimi usiku napenda kutembea katikati ya barabara. Nikaona magari yanakuja, kwa nakuja nitembee pembeni. Nikaenda pembeni ya barabara sasa. Wakati ndio niko pembeni ya barabara kuna vitu na vya upload na vimalizia huko natembea kwenye simu. Nikaona mwanga wa pikipiki, nikasikia sauti ya pikipiki na mwanga wa pikipiki. Kashangaa kwa nini wasipite barabara kubwa ya lami wanakuja huku. Nikawa nimesha note kwamba hawa wanataka waniibie. Na wameona hii simu. Sasa cha muhimu ngoja niwafanyie uni. Mimi wakati natembea nikawa natazama wanakuja upande huu au upande huu. Yaani wa kulia au kushoto. Nikaona wanakuja upande wa kushoto, ile simu nikaibana afu nikaisogeza huku. Na kweli alipokuja akapora.
Nataka kupola ile simu.
Ile simu mimi nilikuwa nimeshajua pale, akapora. Alipopora mimi nilikuwa nimeshaibana afu nimesogeza hivi kwa akaikosa. Au akaingia barabara kubwa wakaondoka. Sasa wewe kama wewe sio kazi, wewe umepewa tu shanta ile pikipiki. Wewe kama bodaboda si umepewa na bosi? Kwa nini usilale nayo ili kuangalia usalama wa chombo chako? Kwa sababu gani wewe utamwachaje mtu mwingine chombo ambacho umepewa wewe upeleke hesabu, ufanyie kazi, unamwachia mtu mwingine usiku kucha anakifanyia kazi, usalama wake utakuwaje?
Na ndio maana nikasemaje, yani kwamba hawa wanaofanya yale matukio sio wale waliokabidhiwa chombo. Yaani yule aliyokabidhiwa chombo ataogopa kile chombo cha watu.
Mm. Mm.
Sasa yule wewe, yani ndio maana hapa inatakiwa tufanyeje? Wafanyaje hawa wanaokabidhiwa ile pikipiki? Asidiriki tena na yeye kakabidhiwa na bosi, na yeye akajifanya bosi akampa mtu mwingine.
Hasa usiku.
Hata mchana utakuta dada mwenyewe anapita anaongea na simu yake, bodaboda anatoka huko inapola.
Mm.
Hadi
Mm.
Sasa yule sio wa kijiweni.
mchana kuna mtu alipolwa saa 6 mchana.
Yaani yule anakuwa sio wa
Mchana.
Mchana wanaiba.
kijiweni.
Yaani anapita na simu kwenye masikio na huo mwendo wake ushikiki sana, unakuta saa ingine barabara hata watu hamna, na yeye anakimbia na pikipiki.
Mm. Mm.
Sometimes unakuta kwenye vichochoro uko peke yako.
Mm.
Na bodaboda si unajua inaingia popote. Mtu anapita na simu, anaingia kwenye barabara anaondoka zake.
Mm.
Na mkimbizaji.
Mm.
Yaani sio kwenye uchochoro tu, hata barabara kubwa ya lami. Hata barabara kubwa ya lami. Yaani yule atavotoka kule, atavopola ile simu, yeye yupo mwendo mkali, wewe huna uwezo wa kumkimbiza. Na yule yeye atapenya penya mle kwenye magari, huyo kaondoka.
Mm. Eh. Eh, umpati.
Na ndio maana nachosema ile pale sio yule aliyokabidhiwa na bosi ile pikipiki, kwa sababu kama mtu kakabidhiwa na bosi ili mradi ajitafutie maisha, hawezi kufanya tukio kama ile. Anajua kabisa mimi sinajulikana, hii bodaboda inajulikana, ikikamatwa tu ni mimi nishapatikana. Lakini yule ambaye kachukua ile bodaboda kwamba ya rafiki yake, yeye atafanya tukio lolote, akitoka pale anamwachia msala hata yule mwenye pikipiki.
Na muda mwingine sasa inakuwa inashindikana vipi? Kwa sababu yule ni mshikaji wako.
Mm.
Ukiangalia sasa labda naye alikuwa na bodaboda, kwa sasa hivi hana.
Mm.
Na wewe mwenyewe pia hujui kwamba huyu anafanya matukio hayo.
Mm.
Amekwambia bwana, sasa hivi kwa kuwa umepumzika niache na mimi nitafute riziki bwana.
Mm.
Unamwachia kwa sababu unamwamini rafiki yako na kwa kujua kama ana tabia hiyo.
Mm.
Sasa pale unapomwachia ndo unapotengeneza tatizo. Na pia kama ulivyosema bwana, wapo bodaboda wengine ni bodaboda na pia ni mwizi.
Eh, wengi tu hapo.
Yaani yeye ni bodaboda na ni mwizi.
Mm. Mm.
Kaa vibaya kuta una pochi yako umeibeba, anapita na pochi yako.
Mm. Eh.
Ukikaa vibaya kuta una simu, anapita. Yaani watu wengi sana watu tunashuhudia wanaibiwa simu, wanaibiwa pochi. Kama kuna mdada saa 12 tu jioni kaibiwa pale.
Mm.
Anapita, kapita na pochi. Dada analia, kakaa chini anagaragara.
Mm.
Bodaboda yani hataki vumbi uoni.
Mm.
Na ndio maana wale bodaboda wakiona daladala hii upita pembeni, yaani gari hili wao wanapita hivi pembeni pembeni, yaani mradi tu kama upo dirishani unaongea na simu tu, yeye afanye nini?
Ni mradi waibe. Mm.
Apole simu. Ndio wanachokifanya bodaboda.
Mm.
Na ndio maana ukiwaona vile, sio kama yule dereva ndo anaiba, yani anakuwa na mwizi wake nyuma, anakuwa kampakiza.
Eh, wanakuwa wawili.
Wewe unajua kama abiria tu. Sasa yule alikuwa nyuma sio abiria, ndo mwibaji wenyewe. Ndio wanachokifanya.
Mm.
Kiukweli ya hali sio nzuri.
Kama ambavyo ulisema Asnati, hawa wanajuana. Yaani automatically wanajuana kwa sababu ni watu ambao wako katika jamii moja, unajua.
Wanajuana.
Kazi moja wanafanya. Mkikaa sehemu moja kwa muda mrefu unajuana huyu mwizi, huyu mkabaji, huyu nani, mnajuana mule. Mimi na bado kilio changu nakipeleka kwa serikali. Ili swala limeshakuwa sugu, limeshakuwa linatishia maisha ya watu. Wamama wengi asubuhi wanapotoka kwenda makazini, mwingine yuko anakaa umbali labda wa mita 10 ngapi kutoka barabarani. Anatoka zake asubuhi maskini ya Mungu na kipochi chake. Sio kama ana dawa sijui wale. Yaani yule anatembea anatembea na shangaa imetokea tu ile hata ilipotokea hujui ile bodaboda. Kapita nacho kile kipochi. Wengine wanaumizwa, wanapigwa. Wengine wanasababisha matatizo makubwa, wengine wanapewa vilema kwa sababu ya bodaboda.
Tena nikwambie kwa bwana, inafikia kwamba yani mama katoka tu ndani na kapita uchochoro, yani katokeza uchochoroni anakuta bodaboda.
Mm. Eh.
Hajui kama yule ndio bodaboda yule mwizi yani, anajua kwa usalama hii ndio bora nichukue hii pikipiki niwahi safari yangu.
Eh. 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 Mm.
Lakini sasa hata ile ile bodaboda itakayoisimamisha yule bodaboda, baada amfikishe kisalama yule abiria, kumbe yule sipo katika njia zake za kuinda, ndio anampeleka sehemu nyingine, anaenda anamuibia, yani cha maana
Eh. Eh. Anampeleka sehemu na kumuibia. Eh.
Kuna bodaboda mmoja alikuwa anamchukua mtoto.
hamna.
Unajua si tunawaamini saa nyingine mabodaboda.
Mm.
Anakuja kumfuata mtoto anampeleka shule kila siku.
Mm.
Anakuja anamchukua anampeleka shule, baadaye anamrudisha.
Mm. Mm.
Kumbe ile bodaboda anachokifanya akienda na yule mtoto anampeleka jumba bovu.
Ah.
Ehe, anampeleka jumba bovu, anaenda kumfanya anayafanya yeye.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka mzazi kuja kushtuka tayari kashachelewa.
Shaharibika yule mtoto ameharibika.
Mtoto kashaharibika, mtoto wa darasa la 6.
Ah.
Kashaharibika kwa sababu wanapokaa ni mbali.
Mm.
Kwa asubuhi lazima amfuate na jioni anaenda kumchukua. Na kwa kuwa bodaboda wako wa siku zote unakuwa unamwamini kwamba hawezi kufanya kitu kama hiki.
Eh. Na ule mtoto asemi.
Mtoto asemi, sanatishiwa.
Mm. Mm.
Usiseme, usiseme. Sasa mtoto anapoenda anazoea afu anaathirika ule mtoto na kile kitu.
Mm. Mm. Mm.
Mama kaja kushtuka baadaye sana, mtoto tayari kasharibika.
Mm.
Anakuja kuulizwa mtoto anaogopa kusema.
Mm.
Baba yake akanamwambia mimi nitakupeleka polisi kama usemi nani kakufanyia hivi.
Polisi. Wa kiume wa kike?
Wa kike, kama utasema nani kakufanyia hivi, mimi nitakupeleka polisi.
Mm. Mm.
Mtoto anaogopa kwa sababu mtu anayekuwa yaani ya maswali kati anaulizwa na yule bodaboda alikuwepo.
Mm. Mm.
Alipokuwepo pale kati anaujua yale maswali, tena yule bodaboda ndo anakazia.
Mm.
Sema ukweli.
Mm. Mm.
Baada ya pale yule bodaboda akajifanya kama anapokea simu.
Mm.
Baada ya kupokea simu akaondoka lile eneo.
Mm.
Baada ya kuondoka hapo ndo kashakimbia hivyo.
Mm. Mm.
Yule mtoto ndo anapata nafasi ya kufanyaje?
Ya kusema.
Ya kusema kwamba ni mtu fulani.
Mm.
Watoto wanashangaa nani ni mtu fulani, yani mama unampaka kazimia pale pale. Baba anashangaa, yani mtu fulani ndo anaweza kufanya kitendo hiki.
Mm.
Mbona yani wakati wanamuhoji mtoto yuko pale pale na yeye alikuwa anamuhoji pia.
Mm.
Sema ukweli, ile kukaza, unajua anakuwa anakaza kwamba asiongee.
Mm.
Kwa sababu sikashamtishia tayari.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine hata sisi wazazi tusiwaamini sana bodaboda.
Eh.
Yani usimwachie mtoto wako bodaboda kwamba huyu nimemzoea, labda sio nakaa naye mtaa mmoja au yuko hapa.
Sana. Mm. Mm.
Hapana. Mtoto unamwachia mtu saa 10 asubuhi anakuja kumchukua mtoto anampeleka shule, au saa 11 anakuja kumrudisha.
Mm. Mm.
Sasa fikiria kuanzia saa 11 ana uwezo wa kufanya jambo lake ndani ya dakika 20 tu.
Mm.
Na akatoka hapo pia akampeleka shule.
Mm.
Na jioni anamfuata tena.
Mm.
Na kumbe alikuwa anaenda kwenye jumba bovu.
Bovu.
Na ndio hicho tunachosema kwamba sisi wazazi pia tuwe ukaribu na watoto. Kwa sababu gani? Yule bodaboda ndapo, yani mzazi yule angekuwa karibu na ule mtoto, na hisi mengine yasingetokea, angekuwa anasema. Sasa unaona mpaka hapo alikuwa anamuuliza, alikuwa anaogopa kusema chochote. Inaelekea wazazi ni wakali sana kwa mtoto wao.
Mtoto akiwa ametishiwa kitu kwa kawaida sio msemaji wa haraka.
Mm. Anakuwa na psychologically.
Tatizo yani tayari kashatengenezewa kile kitu kwamba ole wako useme, mimi ukisema mimi nakuua.
Mm. Na kuua. Mm.
Mtoto lazima aweke uoga.
Mm.
Sawa, ataweka uoga, lakini endapo kwamba ingekuwa kwamba hata siku za nyuma zile kabla ile tukio yani kabla hajaathirika, angekuwa yupo karibu na wazazi wake kidogo, angekuwa kapata mwanga.
Na ndio maana nasema wazazi wasiwaamini mabodaboda.
Mm.
Yaani usimwamini, ikiwezekana pandeni wote.
Mm.
We mweke mtoto mbele, panda nyuma.
Sana.
Tumpeleke mtoto wangu shule. Tukishamfikisha, tushampeleka pale shule, nirudishe nyumbani, kaendelee na shughuli zako.
Mm.
Jioni kama una msichana wa kazi, mwambie aende naye wamfuate mtoto.
Mm.
Sio lazima muamini bodaboda peke yake kwamba haya anampeleka mtoto na kumfuata, hasa huu muda wa alfajiri.
Mbaya sana. Mm.
Muda wa asubuhi ni muda mbaya sana ambao anaweza akafanya tukio lake kwa sababu bado yani hakujapambazuka.
Mm. Mm.
Pale ndo anapofanya matukio ya kijinga.
Mengi sana maneno wanafanya mida hiyo. 10, 10, 11, 11 ile ile.
Afadhali hii mchana, hii jioni mchana unaweza ukasema wacha akamfuate, lakini hii asubuhi hii wewe fikiria kwamba mtoto alikuwa anafuata saa 11, saa 10:30 ndo anapelekwa shule.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na jioni anarudishwa. Sasa hujui matukio alikuwa anafanya muda gani, kama ni asubuhi au ni jioni anapompeleka mtoto kwenye jumba bovu.
Hiyo asubuhi hiyo.
Jioni kwa sababu mchana watu wanakuwa majumbani majumbani, watu wengi wengi, huyu kapita huyu kapita, kidogo inakuwa at least inakuwa yaani angeogopa.
Watu wengi.
Lakini hiyo asubuhi sikukojii, anaweza kufanya jambo lake lolote na mtu asijue.
Jamii ipaze sauti kwa kupitia kipindi hiki cha mjadala.
Sana.
Jamii tunaitaka ipaze sauti kwa sababu wanasema mchelea mwana kulia ulia yeye, mazoea hujenga tabia. Mimi ninavyoangalia sasa hivi bodaboda wameshapatwa na utamu, so wote wameshakolewa sasa na utamu wa kuiba. Yaani ushaingia kwenye damu sasa kwamba tunapiga sina bodaboda faster tu. Wewe bora pale si, yaani unaondoka tu faster, yaani kwamba ukamatwe.
Si wana chombo cha wanakimbia haraka.
Umeona bwana? Wale mabodaboda ambao wapo serious na kazi yao wanaharibiwa sifa na hawa mabodaboda ambao wanaiba.
Mm.
Sisi kama wanamjadala tunalikemea ile tatizo kwa nguvu zote. Ni tatizo baya sana na si zuri, kwa sababu Kesho na kesho kutwa, unajua tukio lile ambalo wewe hujafanyiwa siku zote unaliona la kawaida.
Huwa la kawaida.
Siku zote unaliona la kawaida.
Yaani kitu chochote ambacho unaona mwenzako kafanyiwa huwa akiumi.
Akiumi. Matokeo yake ukiangalia kipindi unaona kama sisi tunapiga kelele tu hapa. Watu wameumia. Watu wamepata vilema kwa sababu ya hapo mabodaboda. Umeona bwana? Sisi kama wanamjadala tunataka sasa hawa mabodaboda ambao hakuna sehemu ambapo mabodaboda wapo hapana mgundi.
Mm.
Kwanza watu wawe registered pale wote, bodaboda wote ambao wapo katika mitaa yetu hii waandikishwe ile, yani kiprotocol kabisa za kiserikali zile.
Mm.
Mgundi fulani kuna pikipiki fulani, watu fulani, namba za pikipiki fulani.
Na watu wako wangapi?
Watu bwana wako 10 katika mgundi wetu sisi, watu wako 10, mtaa fulani, pikipiki namba fulani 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 fulani. Umeona bwana? Na raia, tatizo sisi raia tunakuwa wagumu sana kwenye kusoma namba, aidha ya gari au ya pikipiki inapotokea tatizo.
Au ya pikipiki, hata ya bajaji.
Hata bajaji tunakuwa wagumu sana.
Mm.
Yaani ikitokea tatizo, yaani kusoma ile namba, yaani tuwe makini sana. Unapoona tukio usidili na mtu.
Dili na namba.
Dili na namba ya pikipiki, dili na namba ya gari, dili na namba ya bajaji. Ile ndo ule sasa ndo ushahidi. Tumeelewana?
Mm.
Yaani raia wana mjadala sasa, sisi tunawataka raia linapotokea tatizo lolote la kibodaboda, wizi, ubakaji, uporaji, ujambazi na nini, plate number ndio kitu cha muhimu sana kile.
Ndio muhimu sana.
Nyinyi msidili na wale, hata kama watakuwa wamefanya tukio, je, achaneni nao.
Sana. Wao watakimbia, lakini ukipata namba tu umewapata.
Plate number basi,
Mm.
Sasa unajua mbana, kuna wengine wanabadilisha plate number akishaiba.
plate number
Yaani kuna mwingine akishafanya wizi, akishaondoka pale anaenda kubadilisha plate number.
Hilo nalo tatizo.
Yaani akishatoka pale yeye sio mjinga.
Kweli.
Yaani kuna mwingine akishafanya tukio, akishatoka zake pale, anaenda anabadilisha plate number, anabandika nyingine, anaendelea na maisha.
Hii serikali nalo pia natakiwa ili swala lifuatilie nalo.
Sana.
Anaendelea na tena na kupiteni hapo hapo wakati nyinyi mnaulizana maswali.
Tena naweza akarudi pale pale naye akaja kushangaa.
Akashuka kabisa akaja kuangalia waliniona kweli au?
Akajifanya kwani kilitokea nini? Ilikuwaje? Yaani akajifanya kuna yeye kama vile kaguswa na lile jambo, kumbe yeye ndo alilifanya lile tukio. Kweli hiyo inawezekana.
Sasa nakuja kuhakikisha walinigundua au hawajanigundua.
Mm.
Kwa hiyo na plate number na zenyewe pia, yani wafuatilie kwa sababu watu wanakuwa wanabadilisha sana. Zinabadilishwa sana. Yaani kwamba mtu anaweza kafanya tukio na bajaji hii, lakini baadaye ikija plate number sio ile.
Hilo wamebandika nyingine.
Sasa bodaboda unakuta nyeusi ziko kibao. Wewe unajuaje nyeusi gani? Nyeusi zimepita si chini ya 6. Na kama zimepita 6, kaenda plate number wewe umeishika ile ambayo imefanyaje, imefanya tukio.
Mm.
Lakini inaporudi sio plate number ile.
Kwa hiyo Asnati, hapo nimekuelewa kitu kimoja ambacho serikali inatakiwa nacho ikifuatilie kwa undani na kwa ukaribu kabisa, kwamba hizi bodaboda siku hizi zina plate namba 2
Kweli kabisa. 2 hadi 3 mtu anakuwa nayo.
hadi 3. Umeona kwamba hii ya kazi, hii hapa ya kazi ya kawaida ya bodaboda ile.
Mm.
Hii bodaboda ikitaka kwenda kufanya tukio inabadilishwa plate number.
Mm.
Serikali itambue hilo swala nalo.
Kwamba akishapiga tukio lao wao wanachokifanya wanabadilisha plate number.
Serikali nayo itambue hili swala kwamba hili swala, yani swala limeshakuwa zito. Yaani ile kazi ya bodaboda, mwizi anajifunza bodaboda, akishajifunza bodaboda anaingia mzigoni kuiba kwa kupitia mwamvuli au kivuli cha ubodaboda.
Mm.
Na plate number zinatengenezwa nyingi tu, zipo mitaani humo kama mnavyosema, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo ina maana ile bodaboda sasa inapokwenda kufanya tukio inabadilishwa plate number, inawekwa plate number ya wizi. Wakipiga tukio lao wakimaliza, ile plate number inatolewa, inabaki ya kawaida. Hili tatizo kubwa sana.
Yaani wanafanya hivi kukuepusha kukamatwa. Kwa sababu bila hivyo wangekuwa wanakamatwa kila siku. Kwa sababu hata kwenye mabarabara pia matrafiki wanakuwepo, muda mwingine wanaona kweli ile plate number, lakini baada ya pale ameshapita na ile plate number yake kashaiba tayari na trafiki kashaisoma tayari, anarudi na plate number nyingine.
Traffic hajui.
Hawezi kujua.
Trafiki hajui chochote kile.
Hawezi kujua.
Tena anampita na kumsalimia, anamsalimia. Ehe, huyo anaambia boya kwa heri, anapita zake tayari kashafanya tukio. Kwa hiyo hata akiwapa taarifa wale wenzake kwamba Kuna bodaboda namba fulani imefanya kitu fulani hapa, mtapoiona popote pale ikamateni.
Hawezi kuipata Tayari
Tayari hawawezi kuikamata.
Mm.
nakuwa
Mm.
Tayari ishabadilishwa muda
kasha
Mm.
mrefu tu.
Mm. Mm. Ile tatizo.
Yaani wale wanafanya kitu ndani ya dakika 5, kwa sababu wale akishaiba hawaingii barabara kwa barabara, wanaingia mtaani.
Tatizo. Mm.
Na anapoingia mtaani hapo nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu anaenda kubadilisha. Kisha anarudi barabarani.
Hujui.
Umjui, anaendelea na kazi zake.
Eh. Mm.
Hili ndo tatizo.
kweli kabisa.
Na hii nayo ni shida. Ndio maana nikasemaje, wanatakiwa bodaboda wao wenyewe washirikiane, wafahamiane,
Mm. Na wawafichue.
wawafichue hao ambao wanafanya uhalifu, kwa
Wanafanya matukio
Eh.
sababu wewe utaposema hivi leo mimi nanyamaza na namfichia rafiki yangu kwamba ni mwizi, lakini ngoja nikaushe.
Mm. Mm.
Wewe una watoto na wewe una familia.
Mm. Mm.
Leo hii unakaa Magomeni, lakini kuna siku nyingine utahamia sehemu nyingine, kule utakutana na wezi wengine.
Mm. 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 Eh, ma.
Wewe umemfichia mwizi wa huku,
kama yule rafiki yako alomficha.
Mm.
ataenda kuibiwa na mwizi wa kule, kwa sababu kwa akili yako inakuwa inaamini kwamba hakuna mtu atakayemuibia mke wangu au atakayemuibia mtoto wangu au mama yangu au familia yangu yote, kwa sababu mimi najulikana hapa.
Eh. Mm. Sawa kabisa.
Kwanza sasa nafikiri mwizi ana kilio.
Kuna kuama
Mwizi ana kilio sema kwamba eti huyu namjua ndo asikufanyie tukio. Yeye akiangalia tu mfukoni hana hela, analifanya tu tukio. Wewe
Mwingine anakuwa anafanyaje Danasla, kwamba anajua kwamba huu ni rafiki yangu ana matukio ya wizi, na anajua na rafiki pia anajua kama mimi mwizi, rafiki yangu ananijua, ila anamfichia.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa anajua kwamba huyu hawezi kuibia familia yangu kwa sababu mimi namjua kama mwizi na ninamfichia.
Mm. Mm.
Lakini ndio maana nasema kuna kuhama, kuna kwenda sehemu nyingine, kuna napo utakuta wezi wengine tayari watafanya uhalifu, na maana jibu linakuja kwamba wasiwafichie maovu. Kama unaogopa kusema we mwenyewe, nenda hata kwa mjumbe katoe taarifa, nenda serikali za mitaa, toa taarifa kwamba bwana kuna mtu fulani anafanya uhalifu huu na huu na huu, ili tuepushe haya matukio ambayo yanafanyika.
Tena mtu anakuficha, anauficha siasara, yeye ndo anakuja kwako kwa ana rafiki yangu wewe, naomba ile bodaboda yako leo nataka na mtoko kidogo. Unampa anaenda kufanya tukio, unaficha. Unaficha unamaanisha nini wewe? Yaani unakubali kabisa chombo chako umpe mtu akafanyie uhalifu.
Kuna wengine darasa, kuna wengine wanafahamu kabisa kwamba huyu kaja, yani anampa ile bodaboda, anajua anaenda kufanya kazi ya uhalifu na wakija wanagawana.
Safi kabisa. Eh, fresh.
Yani anajua kabisa hapa huyu kaja kuchukua, ina maana hiyo ni dili.
Mm. Eh.
Wapo kazini wale.
Mm.
Chukua bodaboda yangu kapigie kazi, ukishatoka kupiga kazi kaja pale na laki zake mbili, yeye anampa 50,000 au shilingi 70,000, ilobaki anachukua yule mwenyewe mwizi sasa
Mm. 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 Mm.
Kwa
anaondoka nayo.
Mm.
hiyo pale wote wawili nyewe mmeiba.
Ehe, na ndio maana nasema wasiwafichie, sio kwamba wote wanakuwa hawezi.
Eh. Eh. Eh.
Kuna wengine yani kuna,
Maana usiseme wewe sio mwizi. Mwizi wewe ulikubali vipi hela ya wizi? Na wewe mwizi pia.
na ndio maana nikakwambia bodaboda wanajuana.
Eh. Eh, wawafichue sasa hawa.
Wawafichue hawa ambao wanafanya huu uhalifu, kwa sababu tayari wanaumiza watu.
Eh. Eh.
Watu wanashinda sasa, muda mwingine wanaogopa kwenda kazini, wanachelewa kazini kwa sababu ya kuogopa kuibiwa na bodaboda.
Eh, na bodaboda. Eh.
Mtu labda anatakiwa afike kazini saa 12 alfajiri, lakini anaogopa. Na kuna mwingine anapanda humo kwenye bodaboda na bodaboda anamuibia.
Anamchukua anampeleka chochoroni huko.
Ehe, anaenda namsalua, kisha maliza kumsalua, nenda zako huko.
Eh, eh. Kuwe na utaratibu maalum sasa ambao upangwe kiserikali kabisa kwamba bodaboda usiku ambaye atakuwa anafanya kazi usiku awe na kibali. Tumeelewana eh? Ina maana hawa ambao watakuwa na vibali hawa watakaokuwa wanafanya kazi usiku hawatawaruhusu wa wengine kuwaharibia, ujue. Bwana, sisi tunawapa vibali vya kufanya kazi usiku, ila ukitokea tukio ni nyinyi.
Kwa hiyo inabidi wao wajilinde wenyewe.
Wao sasa ndio watakuwa walinzi sasa.
Wao wajilinde wenyewe kwa wenyewe.
Walinzi wa hao wezi wao.
Kwa sababu hapo ikitokea tatizo tu nyinyi mliokuwa na kibali ndio inawahusu.
Hawawezi sasa. Bwana, leo katika mgundi fulani fulani kibali cha kutembea usiku hiki.
Na wapo watu kadhaa ambao leo watakesha.
Na watakekesha hawa watakuwa wanapeana zamu. Leo watakekesha hawa fulani fulani fulani. Ina maana sasa kukitokea wizi sisi tunajua nyinyi. Wizi unatokea mtaa gani? Mtaa fulani. Mtaa fulani una mgundi gani wa pikipiki pale, kuna mgundi fulani. Serikali inaenda pale pale.
Zipo ngapi hizo pikipiki ambazo zilipaki jana bwana? Hapa ziko 10, ziko 8, wanazihesabu.
Sasa bwana, waliopewa kibali wangapi? Fulani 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 fulani. Bwana, hapa kumetokea wizi.
Watafutane sasa.
Hawa ndo nyinyi ndo mna kibali cha kukesha. Haya, tuambieni wizi umetokeaje? Na huyu amesema ameibiwa na bodaboda.
Imekuwaje?
Yaani inamaanisha hapo kambwana kama bodaboda yani ikiwa inatoka mfano inatoka Temeke inakuja mitaa Mbagala, wale wakishaona ile bodaboda ngeni inabidi wao wadili nayo, inamaanisha kwa sababu hii ni bodaboda ngeni, halafu sisi hapa tunapotakiwa leo ni sisi hapa, wewe hapo umeingia ingiaje?
Mm. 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 Ngeni kwa sababu wana kibali wale, wana kibali. Vipi? Ni sisi hapa.
Na uruhusiwi kwenda kwenye mtaa wa wenzako kwa sababu
Kweli hilo itawezekana?
Anaruhusiwa. Cha muhimu unajua ni nini?
Unaruhusiwa, ndio maana kibali.
Yeye naye kule alipotoka ana kibali. Tumeelewana?
Nimekuelewa, ndio maana mimi nikakwambia hivyo.
Atakuja hapa papo, wale watamsimamisha. Bana vipi sasa bana, wewe unapita katika sisi katika mgundi wetu, si ndio? Unapita katika mgundi wetu lakini sisi tuna kibali cha kukesha na kila kitu kwa sababu ya uhalifu na nini? Hebu tufahamishe mwenzetu. Mwana bwana, hebu tuonyeshe kibali chako kiko wapi cha usiku.
Cha
Ah bwana mimi
Cha kukesha
usiku
cha kukesha.
hapa
Ah bwana mimi naitwa fulani, mimi ni fulani. Natokea kwenye mgundi fulani, kibali changu hiki hapa, huyu hapa mtu ameniomba ametaka nimpeleke labda somewhere, napita sawa sawa, naenda sawa sawa.
na kidhibiti chako kiapo.
Ina maana kukitokea tukio yule watu wanamjua tayari.
Kweli inajulikana.
Na hata hivyo pia watapunguza uhalifu.
Uhalifu utapungua.
Wengi watakuwa waoga. Jamani, bodaboda wanafanya uhalifu sana jamani, kila siku wanaiba.
Sana sana.
Yaani kwa sababu sisi tuko hapa tu tumekaa, unajua kila siku usiku watu wanaibiwa.
Sana.
Kuna taarifa zingine tunazipata na kuna zingine pia hatuzipati.
Sio usiku tu, hadi mchana.
Mm, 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 mm.
Dar es Salaam ni kubwa sana na kila siku watu wanaibiwa, na sio Dar es Salaam, mpaka mikoani matukio pia yapo.
Sana. Tanzania nzima.
Mpaka mikoani matukio yapo ya bodaboda kuwa wanawaibia raia, yapo.
Mm, mm.
Sio kwamba yani sio kwamba kwenye huu mji tu, ukienda wapi wapi pia matukio haya yapo.
Mengi. Mm.
Mimi nishasikia matukio mengi yanafanyika.
Yaani Tanzania nzima.
Mm.
Kwa kiukweli kabisa hapa panahitaji ushirikiano mkubwa kati ya wananchi na serikali.
Sana. Sana. Mm. Eh, eh.
Yaani wananchi na serikali inabidi wasaidiane, kwa sababu tukiachia serikali peke yake pia si kwamba kuna taarifa zingine serikali inakuwa inazipata.
Eh, eh, eh.
Inatakiwa itoke, taarifa zitoke kwa wananchi, waseme kwamba hapa kimetokea kitu fulani, ili serikali ndio wapambane nacho.
Mm. Wananchi waseme. Mm. Mm.
Kwa sababu muda mwingine kama polisi yupo kituoni ni zamu yake, tukio la mtaani muda mwingine hawezi kulipata kwa haraka.
Mm. Mm. Eh.
Ila kama wewe mwananchi unaona uhalifu kama huo, unamwona bodaboda mwenzako anafanya kitendo kama hiki, halafu unasema unamfungia macho, kiukweli na kwa sio vizuri.
Mm. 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 Anaweza akaja kusiku akaja kumuua hata babako mzazi, ametoka kijijini huko, gari limeharibika, amjui.
Ehe, amjui.
Bwana akatoka kijijini, gari limeharibika, akachelewa kufika mjini, anakuja zake huko, anafika barabarani na kibegi chake, anaenda anampola, anamjeruhi, anafanya zakataka muua.
Akaondoka zake.
Kwa sababu.
Wafichue hao bodaboda ambao wanafanya kazi yao kwa haki kabisa. Wawafichue, hawawezi, wanawajua.
Wanajuana, mimi nakwambia, sio kwamba hawajuani, sio kwamba haya wanakuwa labda wageni kwa kwao, hapana.
Eh. Eh, eh.
Sio wageni, wapo ambao wanakuwa ni wageni pia, lakini 50% wanafahamiana.
Mm. Asnati, haiwezekani bodaboda wa Mbezi, mwana bwana, aende akaibe sehemu ambayo haijui.